Bwana, kuna ujumbe huku kutoka kwa JAYRUTTY. Kama ambavyo mnafahamu huyu ni mtengenezaji wa jezi za Simba Sports Club. JAYRUTTY katuma ujumbe, lakini ujumbe huu unatoka kwenye akaunti ambayo ukiangalia inaitwa official Instagram page of JAYRUTTY Investment East Africa Limited ambayo ina followers 146,000. Ehe, hiyo ni akaunti ya JAYRUTTY ambayo ametuma picha ambapo akiwa kwenye gari ya Irizar. Kwenye gari hiyo ya Irizar anacheka kwanza, alafu caption yake ameandika hivi: matendo yanaongea zaidi ya maneno. Huyo ni JAYRUTTY huyo katuma huo ujumbe. Sasa kuna message ambazo zimetumwa na wanasimba na watu ambao sio wanasimba zaidi ya 1000 na sasa mimi nitaenda kusoma chache uone kitu ambacho kimeandikwa kwenye jumbe hizo. Bwana, nikisoma message yangu ya kwanza kabisa inatoka kwa David Pasco, anasema bas wamekwisha. Huyu David Pasco bwana, huyu ni mwanangu sana, namfahamu na ni mmoja kati ya watu ambao niko nao karibu sana. Yeye katuma message pale kaandika bas wamekwisha. Ujumbe mwingine unatoka kwa Sanitizer TZ ambao kasema baba hilo hilo leta mzigo. Si umeelewa? Yaani Sanitizer kasemaje? Baba we hilo hilo leta mzigo. Yaani nataka gari hilo hilo ambalo linapondwa hilo hilo. Ehe, au anamaanisha ili ambao kapanda, kwa sababu anaonekana kasimama JAYRUTTY ni tofauti na ile ambayo anasema hilo hilo. Ili hapa lina kama brand fulani hivi, yani kama lina utamu utamu fulani hivi ambao unaonekana. Kutoka kwa Sanitizer naye kaweka hapo. Sasa kuna mmoja kuna jamaa anaitwa Chita Official. Yeye kamwambia Sanitizer ni kama kamjibu, anasema we koma. Manake anajibu kwamba Sanitizer si akasema leta hilo hilo gari, yeye anasema we koma, manake hilo gari alitaki. Sasa sijui huyu Chita Official sijui sasa kama ni shabiki wa timu gani sijajua. Lakini chini yake kuna Dr. Mohamed Hamisi, wote mnamfahamu Dr. Mo. Yeye kaandika bwana asante sana bosi. Alafu kamtagi Joel Lwegasila, utekelezaji kwa vitendo tajiri. Kaweka pale. Na kaendelea pia kuona wengine ambao wameandika hapa. Kuna mwingine anaitwa Yasini Nyawile. Yasini Nyawile anasema oya, kama unamkubali huyu jamaa gonga like hapa. Yaani kawaambia wanaye wagonge like hapa kama unamkubali. Kweli wameenda kugonga like kama 99 kwenye comment ya huyu jamaa, manake hao wanamkubali. Lakini Mikoi Kisugu naye kaweka comment yake hapa. Kamtag Joel Lwegasila, afu kasema asante boss, wewe ni mweledi sana. Alafu kwenye page kwenye comment yake manake watu wamelike kwenye watu kama 72 hivi. Lakini bado watu wanaendelea kumwagika. Anasema huyu anaitwa Elisha Mbaba. Elisha Mbaba anasema uwanja wao bado upo kwenye laptop. Sasa sijui ni kina nani hao. Kwenye like pale kapigiwa like 163 mpaka sasa hivi ninavyosoma. Lakini kuna mtu anaitwa Foni GPH. Sijui anasomekaje lakini jinsi alivyounganisha sijajua, lakini yeye amesema bila kuliona gari official nitaamini bado porojo. Yaani anasema bila kuliona gari official nitaamini bado porojo. Ehe, like zake yeye kapata 3. Lakini kuna mwingine anaitwa Sana Sport. Anasema dakika 4 Simba 7 Yanga 0. Alafu kapewa like 77. Huyo anaitwa Sana Sport. Anaitwa Sana Sport anasema dakika ya 4 Simba 7 Yanga 0. Kapiga maandishi hayo. Lakini mwingine anaitwa Badi_Darusi naye kaandika, Joel Rwegasila, kama una mke mmoja sema tukuongezee na K Mziwanda kama kifungashio. Bwana, hii comment hatari sana hii. Huyu jamaa anaitwa Badi_Darusi anasema Joel Rwegasila, kama una mke mmoja sema tukuongezee na K Mziwanda. Wamemtagi K Mziwanda kabisa, anasema kama kifungashio. Kama anamuona K Mziwanda hivi anarukaruka au kama Rwegasila akikubaliana na hili jambo, sijui itakuwaje huko. K Mziwanda unakuwa kama kifungashio kwa Joel Rwegasila pale, unasemaje? Unasemaje? Comment hizo bwana. Mwingine anaitwa Variant Official anasema DJ piga watu wewe, usiweke chikichiki. DJ piga watu wewe, usiweke chikichiki. Sasa sio anakuwa anamaanisha nini hapo. Mwingine anaitwa Sheking naye ka comment hapa anasema umejua kutuheshimisha Rwegasila. Sawa, nyingine message hapa kutoka kwa MM Photograph _255 anasema tajiri, kuna timu imebadili mawazo ya kujenga, inataka kununua Irizar na yenyewe eti, alafu kaweka kicheko. Alafu kuna mwingine anaitwa Official Akwachu 88 anasema asante sana tajiri, milio inasikika kila kona, wanaumia. E bwana, hao ni walioandika. Mwingine anaitwa With Faith 88 anasema bosi, umegusa panapouma. Ehe. Kuna mwingine anaitwa Kobe Mendez, Kobe Omendez anaitwa bado wanapumua bosi, piga kichwani. Anasema bado wanapumua bosi, piga kichwani. Ehe, lakini kuna mwingine anaitwa official underscore Shebi Dak, Shebi underscore Dak anasema tajiri gonga kwenye mshono. Ehe, kuna mwingine anaitwa Hope Olivia 24 anasema semaji njoo huku, akamtaga Mediali kaambia njoo huku. Alafu kuna mwingine anaitwa Jackson underscore Mdidi anasema ndo utuletee Irizar ya mwaka 2008 mkuu, alafu kacheka. Huyu mshabiki wa Simba, ila nguo yake hii nyekundu nyekundu, inawezekana shabiki wa Simba hajakubaliana na ili gari, anasema la 2008 kweli mkuu? Kauliza. Mwingine anaitwa Edadi Plus 98 anasema bosi, nasikia thamani ya Irizar ni utajiri wote wa bwana MCG na geto la bwana God Yanga kama kifungashio, alafu kaweka moto, alafu kapiga makofi. Watu hawa. Mwingine anaitwa Sadothi Lugalema anasema waiukayo tata watya. Bwana hiki sijui umeongea kilugha gani bwana. Bwana, hao ndo mashabiki wa Simba. Lakini pia kwa Ze underscore babalao naye ka comment hapa ameandika I say, afu kaishia hivyo hivyo. Sasa sijui kwa anamaanisha nini. Mwingine huyo anaitwa Brela underscore wa Briela underscore wa underscore Simba underscore SC, manake Sports Club. Halafu alichoandika mimi sikisomi kwa sababu kilichoandikwa hakitaki mimi nikisome. Eti, we nani asome kilichokiandika hapa? Briela underscore wa underscore Simba underscore SC. Hapana, hiki ulichoandika mimi sikisomi. Lakini mwingine anaitwa Wanyoshe Baba, anaitwa star underscore Jaxi. Anaitwa Wanyoshe Baba, akaweka moto. Haya, kuna mwingine anaitwa official underscore Mpande JR, anaitwa mtu bingwa kabisa, kaweka moto. Kuna mwingine Aleki Bunge kaweka moto afu kasema nguvu moja. Alafu kuna mwingine anaitwa Eligius Potas, Eligius Potas amesema hakuna mwaya mbabaishaji, alafu kanyosha mikono juu ya kusaluti. Mwingine anaitwa mini underscore lightness Anasema kaka Joel Rwagasila, kwa niaba ya wanasimba wote nasema Kasinge, afu kaeka moto. Hiyo Kasinge na maana gani jamani? Mbona mnatuchanganya eh? Lakini mwingine aitwa Paul dot Alemok dot 106 kaweka moto, alafu kasema bas wamekwisha, kacheka afu kainua mikono juu. Ehe. Mwingine anaitwa official Akwachuku Akwachu 88 kashukuru tu. Ehe. Bwana, hawa ndo ambao wamecomment, ni wengi sana hapa. Ngoja niendelee kuwatafuta wengine. Ehe, hapa kuna mtu anaitwa Mzaramu underscore Simba anasema Mungu akubariki sana Mashal marefu, maisha marefu kwako tajiri, ndoto yetu imetimia. Mzaramu wa Simba huyo. Ehe, kuna mwingine anaitwa Stefano 800 8414 anasema wanaume kunguni wa Kilwa underscore Jayrutty. Sijamuelewa hata wanataka kusemaje hapa, lakini ndo mambo kama hayo. Kuna mmoja anaitwa Stan underscore Simba Sports Club kwenye nani yake profile yake ameweka sura ya Mo, lakini kapiga makofi. Ehe, tuendelee kusaka waliotoa maoni humu. Kuna mtu anaitwa Daudi underscore Yanga, shabiki wa Yanga ameandika, lakini gari inayo trendi sio hii bosi, maana hii ni left hand na ile ni right hand. Daudi wa Yanga kaenda kuuliza, mbona inaonekana ile ni tofauti na hii? E bwana, inawezekana kuna utofauti, inawezekana kimeletwa kitu kipya. Mwingine anaitwa V underscore na Mjojo anasema bosi, Mungu azidi kukupigania kila uitwapo leo, tumefurahi pamoja na gari used jamani, bado wamefurahi. Ehe. Mwingine anaitwa MC Sam underscore anasema wafundishe maana ya vitendo na kubwata, afu kacheka. Ehe. Tuendelee kuwasaka wengine. Mr Makale hii kaweka moto Mr Makale, afu kainua mikono juu. Manake hiyo ni kukubaliana na kile kilichofanyika na vitu kama hivyo. Au ni mashabiki wa Simba kwa wingi wao wame comment kuhusiana na mambo hayo. Yani ni wengi sana, ni wengi sana, hata kisema tuyamalize hapa hatuwezi kuwamaliza. Yani ni wengi kweli kweli ambao wametoa kwa maana ya moyoni kwao, wamejaribu kuandika kile ambacho wanatamani mwekezaji kimfikie. Kuna mtu anaitwa Kobi underscore Boteng underscore 87 anasema watu wewe, afu kacheka. Ehe. Prosper underscore Gakie underscore Wanda underscore JR anasema waambie washamba hao. Watu gani tena washamba jamani? Watu wengi sana ambao wameandika hapa, tumekuwa tumetafuta tafuta watu hapa, lakini moja kati ya comment ambayo kweli mimi imenifurahisha kusema ukweli ni ile comment ambayo inamhusu K Mziwanda. K Mziwanda naambiwa kwamba manake anaombewa bahati njema kwa Jayrutty kwamba Jayrutty kama una mke mmoja basi K Mziwanda awe kama kifungashio, yani ndo naweza kasema kama ndo message kwangu pendwa sana K Mziwanda. Kuna mtu anaitwa Ukwaju underscore stores store anasema asante boss, msema kweli. Kuna mtu anaitwa official underscore Musa underscore babu anasema hakika Simba tumepata mtu sahihi, tunajivunia uwepo wako tajiri. Bwana, watu wengi wamecomment hapa, huwezi kumaliza. Yani comment ni nyingi kuzidi uwezo wa msoma comment mwenyewe. Manake hapa Inaweza kafika sehemu mpaka koo likaishiwa pause. Watu wamekomenti sana humu maneno mengi sana ya kumsifia bosi ambaye anasimamia upande wa jezi kwa upande wa klabu ya Simba kwa maana ya JAYRUTTY Joel Lwagasila ambaye amekuwa akifanya kazi yake. Watu wengine wanakosoa, lakini wengine wanapongeza, ni wale mashabiki wa Simba. Upande wa Yanga wanasema umeleta used bwana, lakini kuna baadhi ya mashabiki wa Simba wamekosoa wakisema hatutaki hiyo jezi, na nimemwona muhindi wa Simba anasema hatutaki hiyo jezi hatutaki hiyo gari, sio jezi, hatutaki hiyo gari, maanake kwa sababu ni used. Sasa ukiuliza kama hataki, anataka nini? Anataka 0 kilomita kweli? Hapo unaweza ukajiuliza vitu vingi sana. Hayo ndo mambo ambayo yanaendelea kwenye mtandao kwa sasa. Kama hujapita pale ambapo Joel Lwagasila aliweza kuposti, basi kuna ujumbe nyingi sana ambazo zimepita hapa. Kuna mwanadada mmoja imeanza jina la J_Nithan anasema hakika kuna watu wameahidi uwanja wa mwaka wa 5 huu, kila siku maneno tu, hata tofali moja hamna pale. Mwingine anaitwa My Under Country. Anaitwa na wao waonyeshe uwanja wao yuzi upo wapi mpaka leo. Yani message zimekuwa nyingi sana. Bwana, mimi ni washukuru sana kwa kuwa nimesoma message, lakini pia na nyie mmezipitia hizo message na kila kitu kimeenda vizuri kwenye kupitia hizo message. Kwa uchache kabisa watu walioandika hizo message, kama umeandika message hapa basi nimekusoma hapa, lakini kubwa zaidi ni ile ambayo linamhusu mwanadada ambaye anaitwa K Mziwanda. Watu wanakuambia zawadi ya K Mziwanda utaikataa, tajiri mwenye gari yake. Nasubiri maneno ya K Mziwanda, nasubiri. Bwana, mimi naitwa Lugano Israel. Asante sana kwa wewe ambao umechagua Like Media. Nilikuwa najaribu kupitia mara baada ya posti ya mzabuni wa jezi za Simba Joel Lwagasila.